Lakini some of the books that have had so much impact kwangu ni, najua nimekusimulia sana kuhusu Bonnke.
Sana.
A Life on Fire, A Life on Fire something. See, I don't remember the name. Lakini nakisoma tena sasa hivi. Lakini is one of those books I recommend it. Biography ya Reinhard Bonnke ni kitabu ambacho nilikuwa nakisoma afu usiku naota niko kwenye mbele ya thousands of people, millions of people kama Bonnke preaching. One of the books ambazo
Powerful testimonies humo ndani.
Powerful testimonies.
Powerful Testimonies.
Huwa naambia watu ukitaka kuielewa Afrika, yani marais sijui kina Sani Abacha, how they came into power, kina Olusegun Obasanjo. Obasanjo alipokea prophecy kutoka kwa Bonnke kwamba will be the next president.
Imagine.
And he was. Yani Bonnke single-handedly, Bonnke is one of the people ambao wameishape Afrika kuwa hivi ilivyo sasa hivi. Hali yetu ingekuwa ngumu sana without that man of God.
Yeah, God really
God used him to shape this continent. God used him to shape this continent. Hata Arusha, Arusha inaitwa the city of praise, revival everywhere, Christians. Lakini Arusha, Bonnke anasema kwa mujibu wa takwimu, alifanya mkutano Arusha na nusu ya mji wa Arusha uliokoka. Yaani hadi TRA walienda walimpelekea ujumbe maalum.
Mimi mwenyewe nilienda kwenye mkutano wa Bonnke.
Imagine.
Yeah, Sifan. Christ for all nations.
Sifan. Yeah. Hadi nani Arusha TRA walimtumia ujumbe akiwa Malawi kwamba arudi Arusha kwa sababu tangu ameondoka watu wanalipa kodi like nobody's business.
I remember that. Imagine. God impacting taxes.
Kabisa, that shows you kwamba genuine conversion ina impact watu wanavyoishi kwenye maisha ya kila siku. Yaani huwezi kuokoka afu ukaendelea kudanganya serikali kwenye kodi ukaendelea kuishi maisha ya dhambi. So that book has had so much impact. Lakini Bill Graham pia, T.L. Osborn. I'm a bit old school in my readings. I love biographies. Na those are some of the books ambazo zimekuwa na impact kwangu.